Tanasha Donna Oketch anazidi kuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii na gumzo hili linatokea upande mmoja tu wa kwake. Yaani kama design fulani hivi watu wengi sana kwa huku Bongo wanamkandamiza na kile ambacho anazidi kukifanya. Design fulani hivi kama kitu anachofanya anaamini kwamba yeye anamkomoa Diamond Platnumz kwa upande mmoja, lakini kiukweli watu wengi wana relate na jinsi ambavyo Diamond Platnumz anafahamika, uhalisia wake, jinsi ambavyo tunaelewa kwamba ni moja kati ya mwanaume ambaye kweli huwa ajali sana ikija kwenye masuala ya watoto. Anaonekana kama ndio ana upendo kwa watoto, lakini huwa haimuumizi sana kichwa, na wengi wanathibitisha hilo hapo kulingana na Tanasha Donna Oketch mwenyewe kuonyesha kwamba kile alichokizungumza kwenye Exclusive True Love Magazine ameshindwa kukitimiza. Alizungumza ya kwamba anataka mtoto wake asijenge chuki yote juu ya babake, yani kwamba mtoto aelewe kwamba alikuwa na baba na baba ni moja kati ya mtu ambaye alikuwa anampenda, na pia akasema kabisa anataka upendo wa mwanae na ndugu zake uendelee kudumu, kwamba hata kama ni mama mkwe wake na Tanasha Donna Oketch ambaye ni bibi yake na Naseeb Junior, kama pia ni Diamond Platnumz ambaye ni babake mzazi na ndugu wengine wengi, lakini imekuwa tofauti. Kitu ambacho ameposti katika Insta story yake leo kimekuwa ni gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wakianza kurelate na kuzungumza kuhusiana na kile ambacho aliwahi kuzungumza kwenye exclusive interview na ameshindwa kukitekeleza. Ingawa watu wengi wanaona labda anafanya hivyo kwa sababu anataka aonyeshe watu kwamba life lina go on hata kama hayupo na Diamond Platnumz, maisha yanazidi kumove na anazidi kufanya vitu vingi vya kitofauti. Ametupostia katika Insta story yake akaandika ya kwamba someone is enjoying himself at his great grandmother's house, afu akaweka kimoji cha love. Na baada ya kuandika hiyo caption alikuwa amemposti Naseeb Junior, yani kwamba caption imembeba Naseeb Junior na akaweza kumzuia tusimuone uso, anafananaje sasa hivi, amekuwaje, ana muonekano gani. Kwa hiyo akatuweza kutuzibia na kimoji chenye love love mingi yale ya kusmile, lakini ikawa sio sababu, na watu pia wakaanza kurelate na kile alichokizungumza na hiki ambacho anakifanya sasa hivi, ikionyesha kwamba anachokisahau Tanasha Donna Oketch ni kwamba kuna wanawake wengine wawili ambao wameweza kuzaa na Diamond Platnumz na mmoja amezaa na Diamond Platnumz mtoto mmoja wa kike wa kipekee sana kwa Diamond Platnumz kama mboni ya jicho, lakini still bado hajali kuhusu mtoto wake huyo ambaye ni Princess Tiffah. Kiukweli imekuwa ni maswali mengi sana, maswali mengi sana. Kwa hiyo watu wengi wanamshauri na kudai kwamba asijisumbue sana kwa kumzibaziba pua, kwa kumziba face ambaye ni Naseeb Junior, kwa kumweka distance na baba yake ambaye ni Diamond Platnumz. Kiukweli watu wamemshauri sana katika mitandao ya kijamii wakidai kwamba anajichosha na kitu ambacho anakifanya hakileti maana, hakina mantiki yoyote. Maana wanawake wawili ambaye ni Hamisa Mobetto na Zari the Boss Lady waliwahi kufanya hivyo, lakini hawakufanikiwa na ilibidi tu waache, wa give up, life will move on, alafu life will move on, alafu wafanye mambo mengine ambayo ni ya faida zaidi kuliko kuendelea kuwajengea chuki ya watoto na kuendelea kufanya vitu ambavyo havina faida. Kwa hiyo wakaya give up wenyewe, wakaamua kuendelea kushare na kudiscuss kuhusiana na watoto. Lakini kwa mdada Zari alifanikiwa kwa kiasi kikubwa kidogo, na ilileta kweli sintofahamu, watu walileta tafrani, maana alikuwa mgumu kidogo kulegeza kamba, lakini majuzi kati tu tuliona katika akaunti yake ya IG alikuwa amewaruhusu wale watoto waendelee kuzungumza Insta Live na baba yao mzazi, na hiyo kweli ilifanikiwa. Walikuwa wanapigiana ma video call na ilifanikiwa kweli. Kwa hiyo ilionyesha kama amepunguza makali ya ule moto ambao aliufanya baada ya kuachana na Diamond Platnumz. Afu Diamond Platnumz akawa kama design fulani hivi analeta maneno mengi, maneno shaz ambayo hayana mantiki wala maana kwa watoto wake. Ndivyo ambavyo Zari alichukua maamuzi yao. Lakini kwa Mobetto pia hajawahi yeye kujaribu kufanya hivyo. Yeye huwa ana move on na maisha kwa sababu anaamini mtoto bana ana belong kwa baba yake na ule ni uzao wa Diamond Platnumz. Lakini Tanasha Donna Oketch anasahau ya kwamba mtoto siku zote ana belong kule ambako ni kwa mzazi wake wa pili, tunazungumzia baba yake. Hivyo anavyosema ya kwamba mtoto huyu bana ana deserve vile ambavyo yeye anataka awe, anakuwa anakosea, na ule upendo ambao aliahidi kwamba atampatia mtoto ambao ni upendo wa Pande mbili kutoka kwake na kwa babake inakuwa ni tofauti, na inakuwa ni moja kati ya kitu ambacho ametudanganya hata na sisi mafans, maana ameandika katika Insta story yake kwamba mtoto wake Naseeb Junior sasa hivi NJR anaenjoy upendo, anaenjoy akiwa na bibi wa mama yake, yani kwamba ana bibi alafu anaye mama yake ambaye ni mama yake na Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo ni great grandmother's house. Kwa hiyo ni bibi yake wa huko nchini Kenya ambaye sasa hivi inaonekana ndiye design fulani hivi kama anamtekea Naseeb Junior, anakaa na Naseeb Junior kwa sababu Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mwanamke wa mishimishi, ni mwanamke asiyejali, ni mwanamke ambaye anaamini kile anachokifanya is right, kuliko vile ambavyo watu wanataka wamuongeze kufanya. Na aliwahi kuhojiwa katika moja ya interview akaulizwa yuko wapi mtoto wako Naseeb Junior, akafunguka na kujibu kwamba Naseeb Junior yuko home. Home wapi? Na hata wakati akiwa anahojiwa kwenye Insta Live na mafans wake alikuwa tayari yuko nyumbani, na akaweza tu kujibu hivyo, akasema mtoto yuko fine na yuko nyumbani, weka ukijua hilo. Akamaliza. Hii inaonyesha ameamua kumpeleka Naseeb Junior mbali, akampeleka kwa bibi yake kwa sababu hataki kabisa ule mgongano wa mtoto wake pamoja na mishe zake, pamoja pia na kumtenga mbali kabisa na mapaparazi ambao watamfuatilia ili kuweza kujua zaidi ni nini ambacho kinaendelea kwa mtoto huyu ambaye ameweza kuzaa na star mkubwa sana ambaye anazidi kuongoza Bongo Flava kwa Afrika na kuipeperusha bendera ya Tanzania ambaye ni Diamond Platnumz, ambaye pia ni pacha wa Naseeb Junior kwa sababu ametumia jina la baba yake kasoro tu hiyo Junior. Alafu tunamalizia na Diamond. Ndivyo alivyo bana. Tanasha Donna Oketch of course anajitahidi kweli kumweka Naseeb Junior mbali na baba yake ambaye ni Nasib Abduli, lakini hatofanikiwa kwa sababu Diamond Platnumz hajali, huwaga hajali kabisa kuhusiana na watoto. Yani huwa anaacha kabisa wakae kwa sababu anaamini kuna miaka ikifika ataenda atadai chake na atapata haki ambayo anastahili. Na ndio maana tukifanya uchunguzi kwa watoto wale ambao wamezaa na Zari the Boss Lady, huwa hajisumbui tena, anaamini kwamba ikifika wakati wale watoto wanahitaji kukaa na baba yao, watakaa na baba yao, na ana kila haki na ana kila miliki ya kukaa na watoto wake. Ndio maana huwa anajiamini sana na kutokujali chochote kinachoendelea kati ya watoto ambao wamezaa na wanawake hao. Kiukweli inaonyesha utofauti mkubwa sana, utofauti mkubwa kati ya kile ambacho anakifanya Tanasha Donna Oketch na uhalisia wa Diamond Platnumz ambao sisi tunaofahamu. Diamond Platnumz tunajua kwamba kiukweli amezaa watoto watatu wengine na wana mama zao ambaye ni Hamisa na Zari the Boss Lady, ambao ni mastaa wakubwa kweli kuliko hata alivyokuwa Tanasha Donna Oketch kabla hajajulikana. Kwa hiyo kiukweli inaonyesha kama anavyojiona kama keki fulani hivi ambayo haitokaa imegwe, kiukweli anakosea sana kwa sababu Naseeb Junior ni moja kati ya mtoto wa Diamond Platnumz na atamjua tu baba yake pale ambapo itabidi yeye kumfahamu. Hii imekuwa ni story ambayo inazidi kumake headline sana katika mitandao ya kijamii, watu wengi wakizungumza mengi ambayo sisi hatuyafahamu na maswali yakiwa ni mengi pia kuhusiana na kile ambacho Tanasha Donna Oketch amekifanya kuweza kumweka huyu mtoto mbali na Diamond Platnumz, maana tunajua hata akiposti katika Insta story yake anajichosha tu kumfunika mfunika mtoto na vimoji kwa sababu Diamond Platnumz haoni, labda tu wale mapaparazi wa pembeni ambao watahitaji kujua mengi zaidi kuhusiana na kile ambacho anakifanya Tanasha Donna Oketch, maybe amefanya nini sasa hivi, labda Naseeb Junior anaendeleaje na mengine mengi ambayo watahitaji kujua, lakini kiukweli hawezi kuona kwa yeye kama yeye mpaka tu mapaparazi design fulani hivi waweze kufuatilia alafu waweze kurepost, basi Diamond Platnumz waweze kuona. Lakini kwa upande wa Tanasha Donna Oketch pia naye haoni post yoyote wala haoni chochote kinachoendelea kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo hii imekuwa kama wanafanyana vituko ambavyo havina maana kwa kweli, na anayejisumbua sana kwa upande mmoja ni Tanasha Donna Oketch, maana Diamond Platnumz hajali, hajawahi kuzungumza chochote juu ya Tanasha na hajawahi kuonyesha kujali kabisa kuhusiana na Tanasha Donna Oketch kuondoka na Naseeb Junior, amenyamaza. Ilikuwa ni tofauti sana na alivyofanya ex wake Zari the Boss Lady, mama watano, mmoja kati ya mwanamke ambaye anamiliki watoto wake wawili na akiwa na mtoto wake mmoja wa kipekee sana wa kike. Maana Diamond Platnumz amejaliwa madume kweli, madume watatu, lakini Tiffah ni mboni ya jicho lake, maana ni mmoja kati ya mtoto wake wa kipekee sana wa kike ambaye kwa namna moja au nyingine Kwa siku za usoni anaweza akawa anamtazama kwa upande wa pili kama mtoto wa kike na baba wanavyodai kwamba zinaiva zaidi. Mimi nikueleze tu kwamba hii ni story ambayo ina make headline sana katika mitandao ya kijamii. Mtazamo wako ni muhimu kuhusiana na hiki ambacho Tanasha Donna Oketch anahisi akikifanya atakuwa anamkomoa sana Diamond Platnumz. Unahisi ni sahihi au amezingua? Kama amezingua, unadondosha comment yako alafu tutazipitia tujue wewe unazungumzaje kwa mtazamo wako. Fan wetu wa channel yetu ya YouTube, endelea kusubscribe, turn on notification, alafu endelea kutufuatilia sana, touch na sisi cause East West we are the best. Alafu ukichoose Bongo T bana, unakuwa one among our family, unakuwa unatisha kinoma noma na kupata habari nyingi ambazo zina trend. Mimi ni Ana Entertainer wako, bye bye.